Na mbashara tuko kwenye screen hii mnayoiona, tuko pamoja na Jean de Dieu Bya Mungu, niko pamoja na kiongozi wetu ambaye ni mchungaji wetu ambaye ni mkurugenzi wa vitabu hapa kwenye mkoa wetu wa Kigoma. Hii ni TV Tujifunze Zaidi CDA. Tunapatikana kabisa mbashara kabisa, na hapa tuko kwenye kambi ambalo limemalizika kwa siku ya leo, tukiwa kabisa mbashara na wachungaji wetu ambao tulikuwa nao kwenye makambi. Watu wamebarikiwa sana, sijui na wewe utabarikiwaje ndugu yangu. Kwa hiyo niweze kukaribisha kwa saa huu tumsikilize mchungaji wetu na kile ambacho kimefanyika. Kwanza ajitambulishe ni nani, mfahamu ni nani, anafanya kazi gani katika kanisa la Waadventista Sabato, kisha tutajua walifanya nini katika wiki nzima ya makambi katika kambi letu ambayo tulikuwa nalo ambayo tumetamatisha leo. Kwa hiyo ndugu mtazamaji na msikilizaji, karibu uko pamoja nami na tuweze kumsikiliza mchungaji wetu. Mchungaji, karibu. Na unaitwa nani mchungaji?
Asante sana. Kwa majina yangu naitwa Mchungaji Amos Gervas, ni mkurugenzi wa idara ya huduma za uchapishaji na Roho ya Unabii pamoja na Sauti ya Unabii katika jimbo dogo la Magharibi mwa Tanzania.
Ndio. Ndio.
Ninafurahi kwa namna ya pekee kwamba tumekuwa na muda mzuri sana katika juma hili katika kazi ya mikutano yetu ya makambi kujifunza chini ya miguu ya Mwokozi wetu kwa njia ya mafundisho mbalimbali. Tumekuwa na vipindi vile vya kulijua kanisa lako, tumekuwa na vipindi vile vya mafundisho makuu ya kanisa hili, na tumekuwa na vipindi vizuri pia vya migawanyiko, washa zile kwa vijana sehemu yao, watoto sehemu yao. Kuna ndoa changa za miaka 0 mpaka 15, alafu miaka 16 mpaka 100 huko na kuendelea. Tumekuwa na wasaa mzuri. Aidha, tulikuwa na vipindi vya maombi ya alfajiri kila siku, na watu wa Mungu wamejifunza mafundisho muhimu sana, namna wanavyopaswa kusafiri pamoja na Yesu kwa imani, kwa kumtegemea Mungu katika maisha yao, kwa njia ya kuwa waaminifu hata katika yale ambayo Bwana ametuagiza kuyatenda. Lakini tofauti na hapo, tumekuwa na ubatizo wa watu 21 wamebatizwa na kwa njia hiyo basi kanisa limeongezeka. Tumekuwa na programu ya kusambaza vitabu kwa watu ambao hawajamfahamu Mwokozi wetu Yesu Kristo, na watu za wengi sana wamepokea machapisho. Lakini pia tumekuwa na muda mwingine mzuri wa kuhakikisha kwamba hata wale wasio Waadventista tunawaalika. Tulipata nafasi ya kuwa na wageni wetu katikati ya kambi na tukawagawia vitabu. Mungu ameendelea kuwa mwema kwetu mpaka leo tunapohitimisha. Tunamshukuru Mungu kwamba mahitaji mbalimbali ya watu pia walileta tukawaombea, na watu wengi sana wamepokea uponyaji wa kimwili pia. Bwana amekuwa mwema kwetu.
Asante sana kabisa. Huyu ni mchungaji wetu ambaye tunaongea naye. Ni namna gani mbaraka ulikuwa pekee katika siku ya leo ya kutamatisha kambi. Ndani ya wiki nzima watu wamebarikiwa sana.
Amen.
Mchungaji, ni machache tu ambao nataka niongee na wewe kwa wasaa huu.
Amen.
Nimeona watu wamejenga vijumba kwa sababu wanaotutizama na wanaotusikiliza wengi wao unakuta na sio Waadventista Sabato.
Ni kweli.
Utawaambiaje wale ambao sio Waadventista Sabato kuhusiana na kambi hili ambalo limefanya ndani ya wiki nzima, na unawezaje kushare mbaraka ambao umeupata au watu wamepata katika siku ya leo ambayo ya kutamatisha makambi yetu?
Asante sana. Ni kweli kwamba vibanda hivi vinatangaza sherehe makini ya Waadventista. Kitu ambacho napenda kuambia watu ni kwamba makambi haya ni mikutano ya kiroho kwa watu wote, hata wasio Waadventista wa Sabato pia wanakaribishwa, maana wanapokuwa wakikaribishwa hapa, Yesu anagawa mibaraka kwa watu wote. Lakini pia kwa wale ambao wamekuwa katika kambi hili, kwa sababu tayari wamepokea baraka nyingi, wamepokea na uponyaji, wameweza kujifunza neno la Mungu. Ninawaombea kwamba hata wakati mwingine mwaka ujao tunaotarajia pia waje kwa wingi, waendelee kujipatia mibaraka.
Ndio.
Katika miisho hii ni mianzo ya maandalizi ya kukutana tena katika kambi lijalo. Asante.
Asante sana mchungaji, nashukuru sana kwa maelezo yako mazuri.
Amen.
Wale wanaotutizama wakiwa sio wa Adventista Sabato, pia wale wanaotutizama wakiwa ni wa Adventista Sabato, nadhani mmesikia kile ambacho mchungaji wetu ameweza kukieleza.
Amen.
Kwa hiyo kwa kutaka kutamatisha, nimesikia mlikuwa na vipindi vya maombi.
Hallelujah.
Mchungaji, nikiomba kwa nafasi hii yule anayetutizama ukamuombee.
Tukajue maana ya kambi hili.
Amen.
Hata wale walioko mbali na walioko hapa wajue maana ya kambi hili ya Waadventista Sabato wanaolifanya kila mwaka, wajue kwamba lina umuhimu wa namna gani. Kwa hiyo ni jambo gani la mwisho ambalo wakalitoa kwa wale wanaotusikiliza na kututizama? Jambo la mwisho la kutamatisha kipindi hiki, unawaambia nini wanaotusikiliza na kutuangalia?
Jambo ninalowaambia tu ni kwamba maadamu tumo safarini, tusafiri katika safari ya imani tukimtumaini Yesu.
Asante sana, mlikuwa pamoja nami. Kwa hiyo kabla ya yote mlikuwa nami ambaye nipo hapa naitwa Jean de Dieu Bya Mungu pamoja na aliyeko kwenye kamera anaitwa Onesmo. Tunamshukuru Mungu kwa sababu haya yametendeka. Tunaomba Bwana akatusaidie hata kambi lingine tukaweze kuwepo kwa amani, tukaone makuu ambayo Mungu anaendelea kutenda kwa watu wake. Bwana wabariki.
Amen.
Asanteni.
Amen. Ubarikiwe sana.
Asante.
Ubarikiwe mtu.